بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Katika vikao viwili vilivyopita chini ya babu dhikri akhlaqi ahli alquran tulianza kauli al-musannif rahimahullah aliposema himmatuhu iqa'u al-fahmi lima alzamahu Allah azza wa jalla min ittiba'i ma amar. Tukaenda katika yale maswali ambayo atakikana ajiulize Muislamu katika ahlul Qur'an anayesoma Qur'an mpaka kufikia قول المصنف رحمه الله متى أفكر في خلوتي مع ربي، متى أفكر في الموقف وشدته، متى أفكر في خلوتي مع ربي. Tulisoma maneno al-Imam rahimahullah ta'ala al-Ajurri, tukasema kuwa leo tutasoma ta'liq الشيخ عبد الرزاق حفظه الله katika kueleza maneno al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi. قال: يبين الإمام الآجري رحمه الله شأن حملة القرآن حقا. أبينيشا katika maneno haya al-Imam al-Ajurri rahimahullah sha'an na jambo la wale walioibeba Qur'an kwa haki ya kuibeba, وعنايتهم أثناء قراءة القرآن بفهم المعاني عناية بالغة, na inaya waliokuwa nayo katika hali ya kuisoma Qur'an, kuifahamu maana yake, ili jambo likawashughulisha sana kujua maana ya kile mtu anachokisoma, kwa sababu Qur'an ni risala inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ujumbe unaotoka kwa Allah kwa wanadamu, na kuna dharura ya mtu aliyeletewa ujumbe kufahamu ule ujumbe alioletewa ili aufanyie kazi, na itakuwa ni upungufu mkubwa kwa mtu ameletewa ujumbe kisha hakuelewa ule ujumbe, na yule aliyemletea ni mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ujumbe hakuuelewa wala hajishughulishi katika kutaka kuuelewa ule ujumbe Allah aliyomletea. Wallahi khasara, khasara kubwa sana.
Kwa hiyo ahlul Qur'an wana inaya kubwa katika kuelewa kile wanachokisoma na kukifahamu, wa aqli dilalat, na kufahamu miongozo iliyoko ndani ya kitabu cha Allah, wa muhasabati nafsi fi babil amal, na kujihesabu nafsi zao katika mlango wa amal, walitimari biawamiri kitabillahi subhanahu wa ta'ala, na kutekeleza maamrisho yaliyoko katika kitabu cha Allah azza wa jalla. ولهذا همة القارئ منهم لكتاب الله سبحانه وتعالى متجهة إلى عقل الخطاب القرآني والائتمار بأوامره والانتهاء عن نواهيه. Kwa sababu hiyo utaona himma ya msomaji wa Qur'ani, haki ya kuisoma, anaposoma kile kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, himma yake yaelekea katika kuyafahamu yale anayozungumziwa pale. Qur'ani yamwambia nini, na kuyatekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo, akomeke na yale aliyokatazwa nayo. Fayatafakkaru bilkhushu'i was-sidqi wat-tuqa was-salah. Kwa hiyo awe azingatia kwa khushu' na ukweli na uchamungu, azingatia swala. Yasalu nafsahu mata akunu min ahli hadhihi as-sifat, ajiuliza nafsi yake, lini nitakuwa katika watu wa khushu', kuwa katika watu wa kweli, wenye kumcha Allah, wenye kutekeleza swala haki inavyotakikana kutekelezwa. Haya maswali awe ajiuliza nafsi yake daima. كلما مر عليه في القرآن الكريم وصف من الأوصاف الحميدة والأعمال النبيلة والآداب الفاضلة حاسب نفسه وعمل على تأديبها بتلك الآداب. Kila akipita katika Qur'an akaona wasifu katika sifa nzuri zinazosifiwa na amali tukufu alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na adabu tukufu alizozieleza Allah katika kitabu chake, ajihesabu nafsi yake. Waamila ala ta'dibiha bitilka aladab, kisha afanya bidii katika kujiadabisha na adabu alizozisoma pale. Wahamalaha ala tilka al-a'mal, kisha akaibeba nafsi yake katika amali zile zilizotajwa pale. Wa idha marrat alayhi an-nawahi waz-zawajir fi kitabillahi azza wa jalla hasaba nafsahu ala mujanabatiha wal-bu'd anha. Na akipita katika aya zinazozungumzia makatazo na mambo yaliyokemewa katika kitabu cha Allah, ajihesabu nafsi yake kujiepusha na yale yaliyokemewa na kukatazwa na kujiweka mbali nayo. ثم هو مع ذلك يذكر نفسه بالبعث والوقوف بين يدي الله. Kisha katika wakati huo huo ajikumbusha nafsi yake kuhusu jambo la kufufuliwa watu siku ya Kiyama na atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo zito sana. Wengi katika watu katika ghafla, lakini yeye anaposoma Qur'an ajikumbusha hili swali. والعقوبة التي أعدها الله عز وجل لمن عصاه, na adhabu na mateso ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya wale wenye kumuasi. Wahimmatuhu listighna'u billahi an ghairihi, na himma yake pia huyu sahibu al-Qur'an ni kutosheleka na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yote mwingine, akawa ametosheka yeye Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemsimamia mambo yake yote. Salam. Wa an yakuna min almuttaqin almuhsinin almutawakkilin almuti'in alkhashi'in, awe katika wale wenye kumcha Allah, kuwa katika watu wema wenye kumtegemea Allah na kumtii Allah na kumhofu Allah. Fala tamurru bihi almaani alazima والأوصاف الجليلة التي في كتاب الله إلا ويقف راجيا متأملا أن يكون من أهلها. Kwa hivyo hapiti katika maana adhimu, maana matukufu katika kitabu cha Allah na sifa tukufu zilizotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa atasimama pale akitarajia kuwa yeye awe katika watu hao, fanye bidii awe katika watu hao. Na hili ni jambo muhimu sana, bali ndiyo malengo ya kuteremshwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo ni kuwa mtu asome, afahamu, atabikishe katika maisha yake. Na huyu ndiye ataitwa sahibul Qur'an. Ama anayesoma wala hatendei kazi kile alichokisoma, hata akajua kuisoma namna gani Qur'an, ameihifadhi, haangushi hata herufi moja, lakini maadamu hakifanyi kazi kitabu, haja kuwa katika ahlul Qur'an. Na ndiwatajia mfano mzuri wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha, thumma lam yahmiluha ay lam ya'malu biha. Wamebebeshwa Taurat, wakaihifadhi Taurat, wakaipokea Taurat, kisha hawakuitendea kazi. Allah amewapigia mfano gani? Anasema kamathalil himari, mfano wao ni kama mfano wa nini? Punda. Yahmilu asfara, kamathalil himari yahmilu asfara. Tizama punda akibeba mizigo ya vitabu. Yuwa mwana wa chuoni au na elimu, amebeba mabuku makubwa makubwa juu yake, vitabu vizito ambeba. Sasa huu ni mfano Allah ameupiga wa yule ambaye amebeba elimu kisha haitendei kazi. Mfano wake ni kama mfano. Bali na mfano mwingine mbaya Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kwa mtu muovu ambaye asoma kitabu cha Allah na kuifahamu dini ya Allah, kisha badala yake akaitanguliza dunia na kuipa mgongo ilmu inavyomwamrisha na sheria Allah inavyomwamrisha. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, Allah amempa aya zake, bimaana ana ilmu. Fansalakha minha, tizama alivyoacha kitabu cha Allah, alivyoacha sunna Mtume sallam, akapinda, akawacha yale anayoyajua, khasara aliyopata. Fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Allah sema walau shi'na larafa'nahu biha, lana al-ilm yarfa' an-nas, ilmu yaonyanyua watu. Inna Allah yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman, Allah yuonyanyua na kitabu chake watu wakawa waheshimiwa katika mujtama. Lakini huyu Allah subhanahu wa ta'ala lakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa, ni dunia tu na kufuata matamanio ya nafsi kampelekea kupinda katika njia sawa. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Subhanallah, mfano wake huyu ni kama mfano wa mbwa. Angalia, ametoka katika uwana wa chuoni, ana ilmu Allah amempa, akashuka katika daraja mpaka akaitwa mfano wake ni kama mbwa. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, sikumbuki kwenye kitabu gani, lakini ametaja namna gani mwana wa chuoni huyu alitajwa hapa sifa zake zimefanana na mbwa, vile vile alivyombwa na yeye yuko hivyo hivyo katika dunia anavyoifuata. Akaeleza njia wajhi nyingi sana ambazo kwa ajili yake Allah amemfananisha huyu na mbwa.
Fahamuni huyu anayefananishwa na mbwa, mwanzo Allah amesema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ana ilmu, lakini kwa kutoitendea kazi ile ilmu akawa mfano wake ni kama mbwa, waliyadhu billah. Sasa tuisoma Qur'an, tutakikana tuifahamu, kuizingatia na tuitendee kazi katika maisha yetu, si kuisoma peke yake. ثم ذكر أمثلة عظيمة جدا تدور على محاسبة النفس. Kisha الإمام الآجري, yani maneno tuliyosoma jana, alitaja mifano mingi sana adhimu yazunguka katika mtu kujihesabu nafsi yake. Yuhasibu nafsahu وهو يمر على هذه المعاني العظيمة الجليلة في كتاب الله. Ajihesabu nafsi yake huku akipitia katika haya maana matukufu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposoma Qur'an, kila akiona yale maana matukufu ndani yake ajiangalia, je, mimi niko hapa ama nasoma tu wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين والذين mpaka mwisho. Je, mimi ninazo sifa hizi kweli? Nasoma qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Je, mimi hizi sifa ninazo ama sina? Lini nitakuwa nazo sifa hizi? Haya maswali yatakana mtu ajihesabu nayo nafsi yake. Wayaqifu ma'aha waqfata muhasabati linnafs. Kwa hivyo asimame na haya mambo, haya maana makubwa katika Qur'an, kisimamo cha kujihesabu nafsi yake. Mata akunu min ahli hadhihi al-awsaf, mata atta'idhu wa a'tabiru wa uqbilu ala al-akhirah, lini nitasifika mimi na sifa hizi nzuri? Lini mimi nitapata mawaidha na kuzingatia na kuelekea akhira, ikawa akili yangu na moyo wangu wafikiria akhira, kesho itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kuna mambo ambayo mtu akisoma Qur'an atakana ajiulize, na ni mengi. Na hapa baada ya kutaja yale maswali ya muhasabati nafs, al-Imam al-Ajurri rahimahullah ataingia katika kutaja majuto ya wale ambao hawakuwaidhika kwa yale watu wa motoni waliokuwa hasara, waliopata hasara na ambao watakuwa na majuto makubwa kesho akhira. Akaanza mata ufakiru fil munqalabi, mata ahdharu ma hadharani minhu rabbi min narin, kisha akaanza harruha shadidun wa qa'ruha ba'idun wa ghammuha tawilun la yamutu ahluha fayastarihun wala tuqalu athratuhum ila akhir hadhihi al-awsaf zote atakazozitaja ya majuto waliokuwa nao watu wa motoni insha Allah taala. Hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah katika kikao kitakachofuata insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.